المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسل بالهدى ودين الحق ولو كره المشركون. ثم إن الله أحل النكاح وندب عليه وحرم السفاح وبعد عليه وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وسبيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم وحده وخلق منها زوجها وبث رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكحوا تكسيروا قلوبكم يوم القيامة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتين من تزوج خير من سبعين ركعتين. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شفته الآخرة، وقصة مع نكاح سنة مع رقيب عن السنة وسمع النكاح.
Abdallah bin Ahmed,
Labbaik, mimi nakuozesha
Rabeka.
ninakuozesha
Zainab bin Said, namwakilisha baba yake Said bin Bakari.
Zainab bin Saidi, ninamwakilisha baba yake Saidi bin Bakari.
Je, umekubali kuoa?
Je, umekubali kuoa?
Sema naam, nimekubali kumwoa Zainab bin Said kwa mahali yake shilingi milioni 2.
Naam, nimekubali kumuoa Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Toa milioni 1, bado milioni 1.
Nipe tena Abdalla
Abdallah bin Ahmed, nimekuozesha Zainab bin Saidi kwa mali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
mimi nakuozesha Zainab bin Said hali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1. Sema naam, nimekubali, nimemwoa Zainab bin Said kwa mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam, nimekubali, nimemuoa Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2, toa milioni 1, bado milioni 1.
Nipe tena Abdalla bin Ahmed.
Abdallah bin Ahmed,
Sema Rabeka, mwambie nishakuozesha
Rabeka.
nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado deni milioni 1.
Zainab bin Said kwa mahali yake milioni 2, nimetoa milioni 1, bado deni milioni 1. Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said kwa mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2, toa milioni 1, bado milioni 1.
Abdallah bin Ahmed, nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa idhini ya walii wake na kwa mahari yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Mwambie nishakuozesha Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1. Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake na kwa mahali yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Saidi kwa idhini ya wali wake kwa mahari yake shilingi milioni 2, nimetoa milioni 1, bado milioni 1.
Mwambie nishakuozesha.
Nimeshakuozesha.
Sema nishamuoa.
Nishamuoa, nitamlisha, nitamvisha, nitampa mahali pazuri pa kulala, nitamwamrisha mambo mema na kumkataza mabaya, sitampiga wala kumnyanyasa wala kumkashifu,
Sema nitamlisha, nitamvisha, nitampa mahali pazuri pa kulala, nitamwamrisha mambo mema na kumkataza mabaya, sitampiga wala kumnyanyasa wala kumkashifu, na kama ikibidi kuachana,
na kama ikibidi kuachana, kuachane kwa wema.
kuachana kwa wema. Ndiye tena nishakuozesha.
Nimeshakuozesha.
Sema nishamuoa.
Nishamuoa.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sema muoe.
Haya sasa. Haya bwana Dula. Kimaliza hapo ukae hapo bwana Abdalla. Sawa. Sawa Sheikh Abdalla.
Kali sana, una nyota kali sana shemeji. Kanyage mguu.
Hayo mambo ya Kiswahili hayo.
Kanyage mguu, kanyage mguu asikutuka.
Dua tu shehe, dua tu shehe tunaipata
Mkanyage mguu wa kushoto wewe Dula.
Na yaani nataka huyu Dula naye karibu hapa baada kwenda kuongea naye.
Dula nielewe mimi ninavyokuambia, mkanyage mguu wewe. Kama ndege. Unataka waseme mkanyage mguu. Hiyo si haki yao hiyo. Dula mkanyage mguu Dula.
Wapiga picha tupungue.
Kulia huku.
Bibi harusi atakosa hewa sasa. Naomba tupungue.
Kaa upande mmoja.
Hapa anataka chini hapa, anaenda
Ili gauni msogeze hivi.
Hapo sawa.
kukaa. Keti kwa hivi. Kaeni kama mbele.
Ndio mke wangu.
Bata.
Ndio sijabadilishiwa.
Wewe pale makabila.
Nimeridhika. Twendeni nje tena kupiga.
Wote weupe.
Twendeni nje.
Mtoto balaa.
Tuwapishe wengine, tuwapishe wengine.
Yake.
Tafutani mashehe. Jamani, muda tafutani kidogo.
Watoto wa mzee Mchombero. Watoto wa Masekela.
Haya tayari nyinyi sasa hivi. Sogeni basi. Sogeni, sogeni.
Jamani, tunaomba mpungue tupate picha nzuri.
Sogeni, sogeni.
Jamani, fungueni watu wapate picha
Sogeni. Wewe kaa katikati.
Fuateni utaratibu.
nzuri.
Tuna siku bubu.
Mose.
Wewe
Mose. Sogee basi tushapiga.
sasa wewe hapo uchukui ujue una seti. Watu wanaochukua hao wakae hapa, afu utachukua baadaye. Utaingia kama hivyo nakuachia peke yako hapa.
Mose. Mose.
Ah, wewe mwamba.
Oya, kama mzungu. Naitwa mkurugenzi katika mbali na kitu. Mama. Alijua kataa. Ngoja uingie wewe. Kwenda kusubiri wewe. Danga la mtaa. Baba sisi tunakusubiri wewe ndio mtokee wetu wa mwisho. Nakubali. Oya, panda umalize.
Basi imetosha jamani.
Kwa pembeni yake wako wapi? Akidondoka yule. Wao kwa pembeni yake waende. Waambie wa Mose. Watu walio kwa pembeni yake wakalinde meza ili asidondoke. Hiyo mtu wenyewe ajisawa na yuko jukwaani kule.
Anapita nayo. Anapita nayo. Anapita nayo. Anapita nayo. Dala kifuani kwenye dala kwenye dala anapita
Hapo kuna gari sasa.
Panajulikana kwetu Uswahilini. Namuona malaika. Kama kutoka bahari ya Shamu. Kashonea neti ya kulalia chini. Shangwe na vigelegele.
Yetu ili jambo letu hili liweze kwenda kwa usalama. Tumpigie makofi baba wakati anakuja tafadhali. Oh yeah, karibu sana DJ unamsindikiza. Aha. Asante. Karibu sana mzee wangu.
إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل إنك أنت السميع العليم تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر. Ee Mwenyezi Mungu, tunaifungua shughuli yetu kwa amani na salama, tujalie shughuli yetu iende vizuri na ndoa yetu iendelee vizuri. Sallallahu alaihi wasallam.
Amen. Thank you. Asante sana. Jamani, raha sio raha. Wamependeza wajapendeza. Naomba nisikie tena makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa mnavyoitikia inaonyesha dhahiri mmekula. Wakwe mpo? Wakwe mpo? Nadhani mmemsikia Dulla maongezi yake, mmenoti kitu. Mkamsikia dadake mkanoti kitu. Mnaona marafiki zake kule kina mkali wenu wanavoropoka. Kwa hiyo najua mshajua Dulla ni ana marafiki wa aina gani. Naomba sasa hivi anaendelea na utambulisho, nimwache, baadaye nitarudi kuzungumza kuhusu rangi yake.
Nisikie makofi kwa Samba bora tafadhali, makofi na vigelegele kwa ajili yake. Thank you brother. Karibu.
Bwana, mimi na timu yangu ambao nafanya nayo kazi. Kuna ndugu yangu Moze Gang, Ali Balala, Saidi Bakari.
Balala usimtaje.
Kama mmechanganyika hapo na wanafiki, mjue huyu nampenda kweli kweli. Kwa hiyo jamani, utambulisho mimi nimefanya. Mama naomba usimame na wewe uje kutambulisha. Kingine nimefurahi jamani kuiona familia ambayo ina vibe sana. Kiukweli familia ya Jua Kali na vibe sana jamani, nawapenda sana. Nimefurahi nimewaona Madam Lamata na wengine wengi, nimefurahi mmeshiriki kwenye jambo langu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, nawapenda sana sana sana. Tulikutana juzi mlikuwa watano, lakini kama mlikuwa 30, najua vibe lenu.
Shughuli yote mnayoiona hapa wao ndo wameikamilisha. Wanakaaga tu nyuma ya kamera sababu ndo sehemu ya kazi yao, lakini sikuwatambulisha, ila ni watu special ambao nilihitaji waje kusema chochote kuhusiana na mimi na ili ambalo tumelifanikisha. Na kuomba mama yangu Zamaradi Tetema, na kuomba dada yangu Ray Jones. DJ
Zamaradi.
Salamu alaikum. Bahati mbaya ama nzuri, mimi sio mzungumzaji mzuri sana. Lakini nafurahi kuwa sehemu ya familia ya Dulla Makabila. Dulla nafahamu muda mrefu, nafanya naye kazi, so namjua. Kwa hiyo alivyoni approach kwamba nimsaidie baadhi ya majukumu kwenye jambo lake, nikaona okay, sio mbaya, tutakatana kwenye show. Nashukuru.
Assalamu alaikum. Kikubwa nimpongeze Dulla na mkewe, wamefanya hatua kubwa sana, hatua ambayo inampendeza Mungu. Sina mengi ya kuongea, lakini vile vile nimpongeze Rehema Ray Jones ambaye yuko hapa, pamoja na kwamba nilikuwa kwenye kamati, lakini yeye amefanya kazi kubwa sana kwa sababu yeye alikuwa on ground muda wote. Kwa hiyo hongera sana kwa kuweza kufanikisha, lakini hongera kwa maharusi, nawatakia kila laheri. Mungu awaongoze, Mungu awasimamie, ikawe ndoa yenye furaha na amani, mpate watoto, wajukuu, mzeeke pamoja, na Mungu awafungulie baraka zote, na kila kilichojifunga basi kijifungue. Asanteni sana na asante sana.
Asante, tupige makofi mengi na vigelegele tafadhali. Asante Malkia, asante Malkia.
Siyafuna sisimizi, riziki huwapa yeye. Katupa wanaume sio kama mututume, ametumba vidume, ina maana tujitume. Akawaumba wanawake si kama mfedheheke, wengine si wanawake, wengine vikwekwerekwe. Anatulinda na mengi majanga hayatupati, hutulinda na maradhi, malaria na korona. Wanatangaza vijora kwa shughuli za umbea, wananunua madera na mawigi kushonea. Wengine hapa tunao, sisemi majina yao, wamekaa vipembeni, kazi kusema wenzao. Nami nitawatazama niwajue mwisho wao, wamegeuka samaki wala na wao kwa wao. Waliosema hayawi mbona leo yamekuwa, Mola amewaumbua sura zao kama vitumbua. Kaka Dulla ameoa mke aliyemtaka, na wala hakuchaguliwa, yeye kamridhia. Piga kelele kwa Dulla wake wewe. Mama na mashaka sijawaona, sijawaona, ni wapi mama na mashaka sijawaona. Aya mama, kwa mila.
Mukodoro munapenda vigodoro, kina mama mukodoro munapenda vigodoro. Ningekuwa rusha roho vidole juu vingekuwa, ningekuwa tarumbeta tungecheza kama bata, twasherekea harusi wengine chini wamekaa. Sijawaona, yo wapi mama na mashaka
Kufika siku ya leo, kiukweli mimi Dulla ni zaidi ya ndugu yangu, na hichi alichokifanya leo pengine kimeni-inspire sana mimi. Niseme nampongeza sana kwa hichi alichokifanya. Mimi ni mtu ambaye namtakia heri kila kukicha, na natamani kuona kifo ndio kiwatenganishe. Makofi na vigelegele kwa Dulla. Nataka nizungumze na bibi Naila hapa kidogo tu, nimepewa dakika chache. Kila binadamu ana mapungufu yake. Dulla naye ana mapungufu yake. Alikadhalika hata wewe. Nazungumza ya Dulla kwa sababu namjua kama tebo ya 10. Naila, kesi ngumu za Dulla nyingi nazisuluhisha mimi. Ziwe za kikazi, ziwe za mahusiano, ziwe za chochote. Hata wewe nilipata kesi yako juzi. Sasa nakuomba mimi na wewe tushirikiane, kwa sababu Dulla ninayemjua anakupenda kweli Naila. Mimi namjua Dulla akikwama, Dulla kakwama kwa Naila. Likitokea tatizo nitaanza kufikiria mara mbili, pengine mwenye tatizo ni Naila. Lakini sitaki kufika huko. Mimi naomba niendelee kumpongeza Dulla kwa hicho alichokifanya. Msikae kusikiliza maneno ya watu. Kila mtu anaongea lake, maana nilikuwa napita na mitandaoni. Hawadumu, hawadumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Dulla mtadumu. Tumswalie Mtume. Mimi nampenda sana ndugu yangu. Wanaojua urafiki wetu pengine masiala masiala yale sijui mkorogo, lakini nampenda. Na mbali na kumpenda na muheshimu pia. Yeye anajua tunakoseana, kuna wakati tunaombana misamaha. All in all, nahitaji kumuona siku moja Dulla kuna sehemu amefika, kwa sababu Dulla ninayemjua ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya haya aliyoyafanya. Na nakwambia Naila, mume umepata. Mume umepata. Kikubwa msisitize huyu bwana aswali. Kwa sababu kama sadaka anatoa, Dulla hana mkono akiliwa sensa, Dulla anatoa. Kilichobaki kuswali. Msisitize aswali. Dulla anakusikiliza. Ndio maana umeambiwa hivi, utaachana na nduguzo, utaambatana na mumeo. Hebu shikeni hiyo nguzo mpange maendeleo. Kuna watu wanakaa wanashangaa, huyu mpuzi ndio yeye anaongea point, ndio mimi. Hata sababu kuna nyakati nasema ukweli. Kuna nyakati nikitulia naongeaga vitu kama hivi. Lengo lenu mlitaka nimseme, kwani hana mazuri huyu? Asante mama, asante, nilikuwa sijui kula yangu. Asante, asante. Jamani, mwingine mwenye kuweza kufanya hili tendo inawezekana. Kwa sababu nilikuwa sijui naondokaje. Mimi naendelea kumpongeza Dulla. Mkitaka kuongea nitaongea mengi. Nina marafiki zangu hapa hawajaoa. Jamani tuoe na mimi mwenyewe. Huu ni na umalaya hautotusaidia kitu. Haya maisha tunapita, maisha baadaye yatakuja kuwa kama hadithi tu. Tumrudie Mungu wetu ndugu zangu kinawisi. Tumswalie Mtume. Mimi nashukuru jamani, nawaombea kila la heri kina Dulla. Asanteni sana. Mbona kama watu wanataka bado niendelee kuongea? Mna madini. Madini sasa time yake ya kukata yamekata, imerudi ile akili mnayoijua.
Hebu wape hiyo akili kwa sekunde 10 iliyorudi.
Hapana, mimi bado kwenye nyakati hizi naomba niendelee kumheshimu Dulla. Hapa kuna wakwe kaka. Isije bwawa likaingia ruba.
Asante sana, asante. Tumpigie makofi mengi na vigelegele tafadhali. Oh yeah. Na kweli kwa akili ambayo namjua nayo huyu ndugu yangu Stan Bakora, hapa ameongea maneno ya busara sana, ameongea maneno kama mzazi, ametoa usanii, ameweka uzazi na ameweza Mshauri ndugu yetu kwa sababu yeye anamfahamu vizuri sana. Basi Dulla na mkeo moja kwa moja nitawaomba hapa kwenye dance floor ili tukafanye hiki tunachokwenda kukifanya sasa, na baada ya hapo tutakwenda kupata chakula cha jioni wote kwa pamoja. Muda unatutupa mkono, niwaombe mshike mkono mkeo taratibu, tunasimama namna hii, tunakuja hapa kwenye dance floor, tunaendelea. DJ, naomba walete tafadhali. Kila kwenye sherehe huwa kuna kupongeza. Uongo kweli? Uongo kweli? Wanaume, wanaume, mkali wenu anashika kichwa eti mama. Okay, sasa mimi nina zawadi kidogo kwa maharusi. Naomba maharusi wangu, mimi nina hii noti kwa ajili yenu. Bwana harusi, shika tu. Shika tu hii. Ehe. Sasa wanaume wote njoni tumpatie huyu bwana vitu vyake hivi. Fungua pochi. Tunajua mwanaume hukosi hii kwenye pochi. Kuna mtu anakosa hii kwenye pochi? DJ, walete wote tafadhali. Hey. Hey. Wote. Safi. Hey. Hawa ndio wanaojua kutunza jamani. Aha. Wakina mama mko wapi? Pochi zinafunguliwa, pochi zinafunguliwa. Tunakuja. Aha. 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 We. Sherehe. Twende. Anakuja mama mzazi. Karibu. Anakuja Lamata. Hey. Aha. Haya, dola zinatolewa, dola zinatolewa. Dola zinatolewa. Aha, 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 aha. Hey, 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 hey. Dola zinatolewa. Asante mwingine. Hey, hey, hey. Anaitwa Lamata. Aha. Zinatoka tu, zinatoka. Zinatoka. Tunakwenda mmoja mmoja. Tunakwenda mmoja mmoja. Aha. We. Wako wapi wengine? Sogea mbele. Sogea mbele. Hey. Aha.
Lini tulianza safari ya kuelekea Chamazi kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Kwa bahati mbaya tukapata baadhi ya changamoto njiani ambazo zilipelekea kuchelewa, kuna kusubiriana foleni na vitu kama hivyo. Tukajikuta tumefika nje ya muda, lakini Mungu amejalia tumefika salama na nikaweza kufunga ndoa, na mpaka muda huu unavyoongea mimi na Zai ni official mtu na mume wake, ni wanandoa.
Kwa upande wangu mimi nashukuru Mungu, jambo limeisha salama alhamdulillah, japo kulikuwa na changamoto moja mbili tatu, kwa sababu tulipanga kufunga ndoa saa 7 baada ya swala ya Ijumaa, na niliamka mapema sana kwenda salon kufanya makeup na kila kitu. By saa 5 hivi nikawa nimesharudi nyumbani, namsubiri mume wangu na wageni wengine kwa ajili ya kufunga ndoa. Ila muda ukapita, saa 7 ikapita, watu hawaji. Nikawa namsumbua kwenye simu, mko wapi? Tuko njiani, tuko njiani. So ilinikata, nilikuwa najisikia vibaya. Kwanza nilikuwa namwambia, yani natamani uwahi tufunge ndoa, jambo liishe nipumzike. Yani nilikuwa nimechoka sana kwa sababu sikupumzika almost siku 3. Kwa kuna muda nikawa nimepanic, nampigia simu, nikawapa ndugu zangu namba yake wamtafute, namba ngeni apokee. Yani sikuwa sawa kusema ukweli. Lakini hivyo tulikubali tufunge ndoa saa 7. Wamekuja saa 10. Saa 10, kwa ndoa imepita saa 10. So haikuwa rahisi kwangu. Nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa kwanza nimechoka and wasiwasi. Kwanza nilisikia mtu ameshika mic akatangaza kwamba twendeni tukapokee watu wa upande wa mwanaume amefika. Wakatoka familia yangu, dada zangu, wafanyakazi wenzangu wa jua kali wote. Wakafika mpaka barabarani kuwapokea, lakini hawakuwakuta. Wakawapigia simu wakataja kituo wapo bado yani mbali, ikabidi watu wengine warudi, wengine wakasubiri barabarani. And nikawa nasubiri sasa watafika saa ngapi, watafika saa ngapi, muda unazidi kwenda. Mtu akitoka nje akiingia anakuja namuuliza wamefika, ananiambia ah, bado. Nikisikia kelele kidogo nauliza. Basi akawa mtu akitoka akiingia namuuliza wamefika, nikisikia kelele wamefika. Mwisho watu wote nikajua nilikuwa na imani unakuja.
Ukajua siji, ukajua
Kwa sababu yani nilikuwa nasikia zile movement watu mkipigiwa simu, kwa nilikuwa na imani kabisa mnakuja, sema tu mmechelewa. Mwishoni sasa nikawa namtumia mtoto wangu, namuita njoo, nenda kaangalia, naenda ananiambia zimekuja gari moja, imekuja gari mbili, anambia kaangalia ni bwana harusi. Ananiambia sio. Hayupo. Sio yeye. Basi mpaka nikasema bwana family line, nika relax, nikakaa nikatulia. Wakaja, nilikuwa naomba dua tu, yani nimekaa naomba dua. Wamefika, basi jambo limeisha. Wakati nasikia bwana harusi ndo anafungishwa ndoa, yani nisiwe mnafiki, nilikuwa naomba sana Mwenyezi Mungu. Kuna dada nikaa naye ananiambia omba tu dua, yani omba dua. Nikawa naomba dua zote ambazo mimi nazijua. Nikawa naomba Mungu shetani asiingilie kati, yani hata nikija kuulizwa, unajua, kwa sababu bi harusi akisema sijakubali haiwezi kufungwa ndoa. Kwa hiyo nikawa yani kwanza roho yangu nilikuwa sielewi. Nikawa nasema hapa Mungu nisaidie, hata nikija kuulizwa nitoe jibu lilokuwa zuri. Kweli nimekuja nimeulizwa, nimekubali, mpaka niliposikia kule ndoa tayari imefungishwa, nikasema alhamdulillah. Nikawa na amani, yani pale nilirelax kabisa, nikasikia furaha.
Mimi kwanza kabisa niseme tu kitu kimoja, wakati nafunga ndoa pale muda ule naozeshwa na Bibi Zailisa au Zainab, mimi kwanza nilikuwa nina furaha sana. Alafu furaha yangu ilitokana na yeye, kwa sababu Zailisa ni aina ya mwanamke ambaye ana appreciate chochote anachomfanyia. Kuna wanawake unaweza ukafanya vitu vikubwa vingi lakini wasione. Zailisa jinsi ambavyo ana appreciate chochote anachomfanyia, ananipa nguvu sana ya kutafuta na kuzidi kumfanya awe mwanamke special kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kabisa nafanya hichi kitu kwa mtu ambaye anathamini hichi ambacho nakifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimekaa, nikafika pale eneo la tukio, Nikaoa, ila japo kuna katika maswali nilikuwa naulizwa na shehe, kuna swali lilinikata sana. Nikashindwa kujibu nilipoambiwa hata ikibidi kuachana tutaachana kwa wema. Sasa kwenye ile kutaja ile ikibidi kuachana, kitendo cha kusema, unajua mimi ninavyokuwa in love, ukiniambia swala la kuachana, kiukweli mwanangu linanichanganya. Yaani mimi leo hii hapa ukiniambia kwamba hivi Dulla, mfano siku labda umeachana na mwanamke wako, kwa mwanamke ninayempenda kweli kama ninavyompenda Zai, kwa muda unaoniuliza na feel yale maumivu ya kuachana. Si unanielewa? Yaani unaniambia tu au nikikaa tu mwenyewe nikifikiria yale maumivu na haijatokea, lakini ila yale maumivu nayahisi, kwa hiyo yanaweza kaniharibia siku. Kwa hiyo ustazi hapo ananiambia hata ikibidi kuachana. Kama ngao ustazi unafaa kuachana, unajua mimi nimefight kiasi gani hadi kwa hapa naoa. Yaani kwenye maandishi yako hilo swala huwezi kuliruka. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinikata sana. Hata mke wangu nafikiria ajue ndo naongea hapa. Na kama ukitazama ile video clip nimechelewa kujibu pale. Hadi mtu pembeni kanifinya akaniambia baba, endelea, lazima hiyo ipo, lazima ujibu. Lakini niseme tu hiyo ndio changamoto nilokutana nayo. Lakini nashukuru Mungu nimefanya nusura kama ilivyotakiwa, nimeoa salama na nimemuoa mwanamke wa ndoto yangu. Kwa hiyo ni hivyo. Katika vitu vilivyo ni surprise, kwanza kabisa, cha kwanza mimi nilikuwa natamani sana kumuona Ja. Ja ni mtoto kwanza wa Zai. Ni mtoto ambaye naongea naye kila siku video, ni anko ananipendaga, nampenda, ila sikuwahi kumuona. Kwa hiyo leo nilipomuona nikawa wow, nikakuta hadi kazima hela kwa mtu, hebu nipe shika, unajua zile. Nampendaga sana sana. Kwa hiyo nilimmiss yani. Kwa hiyo nilivyoonana naye siku kama ya leo, afu ilikuwa ni siku ya furaha kwangu, ilikuwa ni furaha sana. Kingine pia nilifurahi pia kuwaona ndugu zangu, kuna watu walikuwa wamefika kule, umeona, sikuwategemea pia vile vile, lakini wakafika eneo la tukio. Umeona, ndo kama ndugu zangu kina Peti, wakina Waso wameacha shughuli zao wamefika pale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, labda niseme, kwa sababu kule ni mbali. Kule ni mbali. Yaani hata siku nikijifanyia naenda kwetu, naambia mama, naanzia wapi? Ufanye masiara kipande kile. Kwa hiyo hivyo.
Kitu kilichoni surprise nyumbani ni watu. Watu walikuwa wengi sana. Yaani nilitegemea watu watajaa. Sababu sisi tulipanga kufanya harusi tu ya kimya, yani taratibu tu ile like anakuja ananioa tunaondoka. Na ndio hicho kitu ambacho yani ndio tulikipanga na tulitegemea kitatokea, lakini watu walivyojaa, watu walivyokuwa wengi, kile ndo kimenishangaza like mpaka muda natoka ule tunatoka kuingia kwenye gari, yani hata sehemu ya kupita ilikuwa hamna, yani tunapita kwa tabu. Kwa kile ndo kimenishangaza sana. Kitu kilichonihuzunisha mtoto wangu, no. Kuna muda ndo natakiwa kuondoka, nikawa namuaga naambia sasa mimi naondoka, akaanza kulia. Nimembembeleza naambia no it's okay, utakuwa unakuja labda weekend sijui nini shule sijui nini, alilia akawa hanyamazi. Kwa hiyo ikanipelekea hadi na mimi nikalia. Kwa hiyo hicho ndo kilichonihuzunisha sana.